Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Hamisa Mobetto. Hamisa bana amekuja kujibu maswali ambayo watu wengi walijiuliza kuhusu mwanae Dylan. Dylan ametimiza miaka 6 tarehe 8 ya mwezi wa 8 2023. Hamisa Mobetto amekuja na kuposti moja ya video ambayo amejibu maswali yote ambayo hata wewe nafikiria ulikuwa unajiuliza kuhusu mtoto. Hii ni baada tu ya Diamond Platnumz, kama unakumbuka tarehe 31 mwezi wa 12 2022, Diamond Platnumz alifunguka na kudai ya kwamba mama ndo anamjua baba wa mtoto. Kwenye moja ya video hii hapa Hamisa bana amekuja na kutuweka wazi kuhusiana na kauli hiyo ambayo Diamond Platnumz alizungumza tarehe hiyo ya tarehe 31 mwezi wa 12 2023, akisema Hamisa Mobetto ndo anajua baba halisi wa mtoto. Hamisa kwenye moja ya video hii amekuja kufunguka mambo mengi kuhusu kumlea mtoto wake na mambo mengi ambayo yanaendelea kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, watu wakisema hili na hili, lakini Hamisa Mobetto ni kati ya watu ambao wamejibu kwa ufasaha sana moja ya maswali ambayo Watanzania wengi huwa wanajiuliza, je, Hamisa anachukuliaje kauli ya Diamond Platnumz? Lakini mashabiki wamemwagia sifa nyingi sana wakidai ya kwamba moja kati ya wanawake bora kuwahi kutokea Tanzania, moja kati ya wanawake ambao wana akili Tanzania ni pamoja na Hamisa Mobetto. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye viwanja vya komenti ni hii hapa.
Mtoto ni nani?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama ina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Imekuumiza hili?
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo.
Okay.
Yes.
Mi nataka niongezee hapo.
Au tusubiri ulewe.
Oh.
Kwenye hilo swala la baba, nakumbuka kwenye post ambayo umemposti mtoto wako uliandika kuwa anakuza mwanaume bora.
Hey. Yes.
Unataka kutuhakikishia kuwa baba wa mtoto wako sio mwanaume bora?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything. Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndio my priority, yani my kids comes first. So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye. I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba inshallah kutokana na
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kwenye viwanja vya komenti baada ya Hamisa Mobetto kufunguka hayo aliyoyasema. Jamani, Hamisa amebaki anajing'atang'ata tu lakini huyu hapa akaja kaandika maoni yake akidai ya kwamba raha ya mwanamke akimove on. Huyu hapa jamani, hayupo kwenye mahusiano, amejibu kwa ufasaha sana, hataki kumzungumzia baba wa mtoto, anachojali ni kumlea mtoto. Hongera Hamisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu ndo mama sasa, sio yule Kajala. Unaambiwa Hamisa Mobetto ndiye mama bora, sio Kajala Masanja. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Hamisa ni moja kati ya wanawake mashujaa sana nchini Tanzania. Hamisa Mobetto moja kati ya wanawake mashujaa nchini Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kungekuwa na wamama hata 100 ambao wana akili kama Hamisa, basi wabongo wangekuwa na wamama wenye akili sana. Unaambiwa kama Tanzania hii ingelikuwa na wamama 100 tu wenye akili kama Hamisa, basi wabongo wangekuwa na wamama ambao wana akili kinomanoma. Sasa unafikiria bongo hii wenye akili kama Hamisa wapo zaidi, yani wapo zaidi zaidi na zaidi ambao wanamzidi paka Hamisa. Hamisa anajifunza kutoka kwao. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba smart woman sio wengine wale wa bust, wakaweka emoji za kucheka.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu binti ana improve within God. God mlinde sana, mlinde sana Hamisa wetu, kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao wana akili sana, wanajua matumizi ya ustaa wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa akajing'ata wapi hapo jamani, mbona maneno yalikuwa yamenyoka tu jamani, hana baya huyu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba huyu mdada nampenda tu, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema kwamba majibu mazuri, waandishi wachonganishi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amesha kanyaga maji ni lazima amesha kanyaga maji ni lazima afanyie kazi. Namuona kabisa, namuonea wivu Hamisa, moja kati ya wanawake bora sana. Lakini kabisa dada wewe, mlee tu mtoto wako vyema, hatujui atakuja kuwa nani hapa baadaye. Lakini huyo ndo mwanamke sasa. Kaka zangu, unaambiwa huyu ndiye mwanamke wa kaka wa Bongo. Kama mnataka mwanamke ni huyu hapa ambaye ni Hamisa Mobetto. Mashallah, uko sahihi mai. Lakini huo ndo mdomo unazidi kuwa mpana kwa nini? Lakini hivi atasema Diamond hatuhudumii mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yana anajiamini sana huyu dada, anajitambua mpaka basi. Akaweka emoji za makopa kopa akamtagi Hamisa Mobetto. Kumbe wewe umemuona anajingatangata, ila wewe naye. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mungu akukuzie mwanao, mwanao awe mtoto mwema mwenye afya na mapenzi kwako na kwa kila mmoja. Lakini lazima iwe hivyo, maana alikosa mwanzo. Lakini nakupenda bure Hamisa. Hamisa umekuwa sasa, katika emoji za makopakopa, nampenda Mobetto, haki ya Mungu. Hii ndo sura yake jamani. Safi sana Misa, akili nyingi sana we mtoto. Hongera sana, umejibu vizuri. Lakini da Hamisa, mpaka nakuonea wivu jamani. Umekuwa umejua kuwajibu vizuri, huna papala na kwekwele. Lakini mtoto siku zote ni wa mama. Katika emoji za kumpigia makofi, hongera kwa jibu zuri sana. Nimekupenda bure Hamisa wangu. Hongera, hongera kwa jibu zuri sana. Nimekupenda bure Hamisa wangu. Wadau wanadai ya kwamba Hamisa ameweza kujibu vizuri vizuri sana. Majibu ambayo ameongea Hamisa. Ni kweli Hamisa, kadri siku zinavyokwenda Hamisa anaendelea kuwa ni mtu bora sana. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.